Aya, Gakoromone hamjambo? Gakoromone hamjambo? Hey, ando betu mugeni mugeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione jameni, watu wa Meru. Ayeye. Aya, asanteni sana. Tumefika hapa Meru, tumefika hapa Gakoromone ili tuweze kuwasalimia. Asanteni sana kwa kutukaribisha jameni, asanteni sana. Kwanza mimi ninataka niseme asante kwa watu wa Meru. Mumekuwa marafiki zetu tangu 2013, mumetupatia nafasi ya uongozi. Mimi ninataka niseme asante sana, nataka niseme asante sana. Sababu yenu na kura zenu na maombi yenu ndio tumefanya yale mambo tumefanya hapa Meru County. Tunaelewana? Mimi nataka niseme hivi, hapa Meru tumetengeneza kazi nyingi kwa ushirikiano wenu. Hapa Meru tumetengeneza kilomita 500 mpya ya lami hapa Meru County. Tumepanga bypass. Hapa Meru kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari, lakini tumejenga ile Western Bypass, tunajenga Eastern Bypass ili tuondoe msongamano wa magari hapa Meru Town. Tuko pamoja? Nikiongea na nyinyi saa hizi, tunapanga na tuko na mradi ambayo iko karibu 60% ya maji na sewage system ya hapa Meru Town, kwa sababu tunajua kuna sehemu haina maji ya kutosha hapa Meru Town. Tunaelewana? Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kwa mambo ya maji na sewage system ya hapa Meru Town. Tunaelewana watu wa Meru? Tuko pamoja? Hapa hapa Meru tumejenga colleges 5 mpya ya teknolojia ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Meru wanapata nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia ili tuwapange katika kutusaidia kupeleka taifa letu mbele kwa miradi na mipango tuliyo nayo. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile tunasukuma mambo ya stima. Tunajua pale 2013 watu walikuwa na stima hapa Meru walikuwa watu 45,000, lakini leo tumefikisha watu 170,000 tumewaunganishia stima hapa Meru County. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi, haya ni mambo ambayo tumeyafanya tayari na kuna mengine mengi, lakini leo nimefika hapa tukubaliane vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Watu wa Meru, muko tayari? Muko tayari? Mimi nimekuja hapa tukubaliane. Mnajua tulipanga tukajenga reli, tukajenga haya mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga hii mambo ya technical training. Lakini baada ya uchaguzi pale 2017 tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Pale ndani ya Big Four tulikuwa na mambo ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa na mambo ya kilimo, Tulikuwa na mambo ya afya, universal health coverage. Lakini wakati ule mjamaa wa kitendawili alikuja akasambaratisha mipango hiyo yote, akalete kisirani, akalete mambo ya kusambaratisha chama yetu ya Jubilee, akazamisha mambo ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, ati tubadilishe katiba apate mamlaka na wajiongeze vyeo. Lakini nyinyi watu wa Meru ni watu wa Mungu, kwa sababu hiyo rege ilianza kupata matatizo hapa Meru. Watu wa Meru, nyinyi ndio mlizamisha mambo ya rege kumkaanza hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Na Mungu akasikia maombi yenu. Hiyo mambo ya rege Mungu mwenyewe akaizamisha. Si walikuwa wanajigamba ati nobody can stop reggae? Walisahau kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kusimamisha rege. Si ilisimama? Si ilisimama? Mimi nawaambia hivi, hata ingawaje walituletea matatizo, lakini mimi nasimama hapa mbele yenu leo niwaambie watu wa Meru, ile kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ambayo haikutimia, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, priority yetu ya kwanza, tutaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, manufacturing, value addition, agro processing, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili hawa vijana wapate ajira as a matter of priority. Tunaelewana Gakoromone? Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, mimi ninauliza nyinyi, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si sisi tumewasomesha? Si tumewalipia school fees? Wako na diploma, degree, wengine certificate, lakini kwa sababu ya kukosa ajira wengi wao wameingia mambo ya uhalifu, wengine madawa, wengine depression. Na kama kuna jambo lazima tutatue ni kupanga uchumi ili hawa vijana wapate ajira, tuwaokoe watoto wetu. Mnakubaliana na mimi? Kwanza tubadilishe uchumi ndio hawa vijana wapate ajira. Mnakubaliana na mimi? Kwanza mambo ya rege na kubadilisha katiba ingoje, sio ingoje kwanza mpaka tutatue matatizo ya hawa vijana wapate kazi kwanza, ama namna gani Gakoromone? Tunakubaliana? Mimi nasema jambo la pili, kabla hatujapanga hiyo mambo ingine yote, kwanza tupange vile Wakenya, nyinyi mnajua na mimi najua, kwa hii mkutano kuna watu wako kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Kwa hii mkutano siko watu wameingizwa ndani ya CRB kwa kukosa kulipa madeni ya riba ya juu. Mimi ninasema Wakenya milioni 14 saa hizi tayari wamekuwa blacklisted kwa CRB, kwamba hawawezi kufanya biashara kwa sababu hawajalipa madeni yao. Na mimi ninasema haiwezekani Kenya tuweze kwenda mbele kama watu milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB. It is not possible for us to move forward as a nation. Tunakubaliana jameni? Na ukiona tafadhali, watu wa filimbi kidogo, watu wa filimbi kidogo, ngojeni. Tunaelewana? Mimi nasema hivi, kabla hatujaenda mbele jameni, kwanza tupange Vile tutaweka pesa ya serikali, na mimi nataka munisikize vizuri. Hatuwezi kwenda mbele kama Wakenya. Kama Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu wamekopa madeni kwa Fuliza na kwa Mashailok. Kwa sababu hawa Fuliza na Shylock wanawalipisha hawa wananchi 10% per day. Hakuna biashara utafanya na mkopo wa 10% interest. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasema jambo la pili mwaka ujao. Na ukiona wale wengi hawa watu milioni 14 wamewekwa ndani ya CRB, wengi wao ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Hiyo Fuliza na Shylock wanalipisha interest rate ya juu. Hakuna mtu anaweza kufanya biashara na pesa ya Fuliza ama pesa ya Shylock. Ni kweli ama si kweli? Mimi ninasema mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, wapate pesa ya kujenga biashara yao yenye riba ya chini, yenye interest ya chini, ili wasiwekwe kwa CRB na wasikope kwa Fuliza na wasikope kwa Mashailok. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi najua watu wengi hapa wanauza chakula, si ni kweli? Mimi ninasema nimekuwa waziri wa kilimo na mimi ninajua yale ninasema. Tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo ili tuzalishe chakula ya kutosha na tuondoe mabroka na tuondoe makatel ili chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kusimamia familia yake, aweze kununua chakula kwa bei nafuu. Tumekubaliana watu wa Gakoromone? Sasa watu wa Gakoromone, mimi niko na maswali tatu. Mimi niko na maswali matatu. Mtanisaidia kujibu hii swali tatu. Swali ya kwanza, watu wa Gakoromone, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Eh? Kuna wale wanasema ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister. Tubadilishe uchumi kwanza. Mnasema ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana mimi ni uchumi, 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 uchumi. Sawa sawa. Swali ya pili, swali namba 2. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, tumekubali kubadilisha uchumi. Mnataka tuanzie juu ama tuanze hapa chini? Hapa chini. Tupange kwanza ajira ya hawa vijana hapa chini. Tupange kwanza biashara ya mama mboga na mtu ya bodaboda hapa chini, wapate pesa ya serikali, wainue biashara yao hapa chini. Tuanze na hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, hapa bottom, eh? Mahali ya watu jobless, tuwapangie ajira kwanza hapa bottom, alafu iende up. Yani mnasema bottom alafu up, bottom up. Yani mumesema bottom up. Haya, watu wapo wote wa bottom up, bottom up. Haya, si namna hiyo. Mimi niko na swali ya mwisho, swali ya mwisho moja tu peke yake. Naomba kwa unyenyekevu mnisaidie kujibu swali moja ya mwisho. Watu wa Gakoromone na Meru, si sisi ndio tuliungana tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko, tukaunda serikali 2013? Si ni sisi? Tukajenga reli, tumejenga mabarabara, sitima tumeunganisha, Hata maji ya Meru saa hii inaendelea, si ni kweli? Tukaungana tena watu milioni 8, tukaunda serikali tena 2017. Ni kweli ama si kweli? Si tuliunda serikali tena 2017? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Gakoromone, yaani kuna mtu anaweza kutuambia ati sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka waende watuletee mtu ya kitendawili ati atuongoze? Kweli? Mimi nauliza nyinyi, yaani ati tumekosa akili na tumekosa mpango? Mimi nawauliza watu wa Meru, surely, yaani kuna mtu anatuambia sisi watu milioni 8 tuliojipanga mpaka tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumefanya hii maendeleo yote, ati sisi tumekosa mpango, tumekosa akili, mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Ah, bana, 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 bana. Hapana, hapana. Sio ni madharau? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana. No, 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 no. Ama ni aje Gakoromone? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi nawaambia jameni, hata rafiki yetu Gavana Kiraitu pia ajue tuko na akili. Anawezaje kutuletea mtu ya kitendawili kuzungusha zungusha hapa? Achana na hiyo mchezo. Ama ni aje Gakoromone? Hapana, mwambie tuko na akili. Bwana. Hawezi kwenda kutubebea mtu ya mawe ati akuja aongoze nani? Mtu ya reli kung'oa reli aongoze nani? Ah, hakuna hiyo maneno. Sijui kama tunaelewana watu wa Gakoromone. Tumekubaliana? Sisi ni watu tuko na mpango. Si tuko na mpango? Si sisi ndio tumeunda serikali mara mbili? Si tuko na mpango? Si saa hii tumejipanga na UDA? Hii ya chama ya kazi ni kazi. Si tumejipanga? Na tumesema mpango yetu ni bottom up. Si tumejipanga? Wale wanasema tumejipanga nione kwa mkono. Na niwaulize watu wa Gakoromone, niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya watermelon huyu, mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serelak, hawa kina Gideon na huyu Mudavadi walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na yeye mpaka akakuwa rais? Sasa wanatuambia ati tumepoteza akili wapi? Si sisi ni watu tumejipanga? Si tayari tunaunda serikali mwaka ujao, hii ya mahasla, hii ya bottom up, ya kazi ni kazi. Wangapi wanakubali tutaunda hiyo serikali mwaka ujao? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Ah, mi naona mko chonjo sana. Naona mumejipanga mbaya. Sawa sawa. Basi, kwa sababu mahasla ni wengi hapa, si ndio? Tuko na mahasla wa soko, tuko na mahasla wengine hapa wa kufanya sijui biashara gani, watu ya boda na watu wengine. Sawa sawa. Nasema?
Haya, wewe bwana chairman, panda hapo bwana chairman. Haya,
Sasa nataka kusema mpango ni bottom up. Mahasela, MCAs, wabunge wale tuko nao hapa na seneta wetu Mithika Linturi. Tunamkaribisha hapa Gakoromone. Karibuni. Nataka kuomba Bwana Ruto kama utapita, na utapita sababu hizi kura zote ni zako. Ukipita bei ya unga iko juu sana, bei ya mafuta iko juu, karibu tununue mchanga wetu. Kwa hivyo naomba Ruto, ukipita uangalie mambo ya hizi vitu. Naomba tena ukipita hii soko yetu, soko hii yetu ni ya chini na tunataka utujengee kwa ghorofa. We upgrade at least tuweze kutoshea vizuri. Na ningetaka pia kuomba naibu wa rais, utakapopita usisahau pia kuna mayouth wengi sana ambao hawana kazi, weza kuwatafutia kazi, hata kama ni kazi ya pesa kidogo, mwananchi ama myouth aweze kujisaidia. Wayouth mupo? Wayouth mupo? Nyinyi nyote mko nyuma ya hustler. Kwa hivyo tunapea hustler kura zetu hapa. Hustler peke yake ndiye atapata kura ya hapa North Imenti ama town ama kaunti ya Meru.
asante sana bwana chairman.
Kuna wheelbarrow ambayo imetengezwa wiki 2 hapa. Hawa vijana walikuwa wameniambia nikupe ikiwa kama zawadi. Kwa hivyo nitakukabidhi hii wheelbarrow. Leta, leta. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Leta nitapatiana.
Haya bwana chairman, wapi huyo bwana chairman? Bwana chairman akuje. Wapi chairman? Haya, wewe bwana chairman, hawa watu yako ya soko hapa, mimi nakuachia saa hii, ndio hii shilingi milioni 1 yao upangie hao watu ya soko. Sawa sawa, asante sana. Haya, wewe bwana MCA.
Gakoromone, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitu ya kwanza nataka tupeane salamu ya UDA, sawa? Nikisema harambee mnasema UDA, sawa? Harambee! Harambee! Kule nyuma harambee! Wilibaro, kazi ni kazi. UDA, UDA. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, naona umepewa miraa, getondo ya miraa. Karibu sana. Haya, haya, sikizeni. Asante sana. Kitu ya muhimu sana, Kailemia hatabeba pesa. Pesa imeachwa kwa gari ya Mheshimiwa Naibu wa Rais, apewa baadaye. Sawa.
Hiyo pesa itapewa Kairamia baadaye, lakini ni yenu. Sawa sawa. Haya, sasa sikiza.